Ahadi ni deni.
Hamna shida, mimi nitakupa unachokitaka wewe, hiyo pesa kama pesa kiasi gani nitakupa, ila tu nitoe humu ndani.
Mganga atapeliwi.
Najua.
Ukinitapeli usiponipa hela yangu na kutoa kishipa cha jelo.
Samahani kwa kubamiza geti lako. Mimi naitwa Kichupe, nimetoka safari ya mbali.
Usijali, japo ulinishtua sana maana sijamuona mtu. Karibu sana. Nikusaidie nini?
Nina vingi vya kuhitaji unisaidie, maana wewe ni mtu muhimu kwangu.
Kwani huyu mtoto umetokea wapi? Maana nikiangalia sura yako ni ngeni, sijawahi kuona kwenye huu mtaa.
Mimi ni ndege nisiyokuwa na makao. Nahitaji mabawa ili niweze kuruka.
Unahitaji mabawa ili uweze kuruka? Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Nahitaji unisaidie sehemu ya kukaa. Nitakushukuru sana, nitakuombea kwa Mungu.
Sasa wewe umetokea wapi na wazazi wako walikuwa wakiishi wapi?
Sijabahatika kumjua mzazi wangu hata mmoja. Sijabahatika kujua wapi wanapoishi.
Vipi, kimvuli chako umekwisha kuzungumza nacho?
Ndiyo, nimeshazungumza nacho, lakini kimekataa. Mpaka sasa hivi naumiza kichwa sana, sielewi nitafanya nini.
Kimekataa. Sasa kama kimekataa, tutafanya nini? Na ukumbuke kimvuli chako pekee ndio nakitegemea kiende kwenye nyumba ya maagano. Sasa ukisema wewe kimekataa, mimi nitafanya nini? Au kuna chochote ulikuwa unafikiria cha ziada?
Ndiyo, kuna kitu nilikuwa nakifikiria. Wewe utume kimvuli chako kwenye nyumba ya maagano.
Pole sana mwanangu kwa mtihani uliokukuta. Kwa hiyo kwangu ulikuwa unahitaji nikusaidie nini?
Nahitaji unisaidie sehemu ya kukaa.
Sehemu ya kukaa?
Kimvuli changu? Ukumbuke mimi vimvuli vingi nimekwisha kuvitumia. Cha kwanza nilikitumia kimvuli kufunga mageti 7 ya kuzimu. Lakini cha pili nilikitumia kwenye mito 10 ile ya utabiri ambayo iliweza kufungwa na wale watoto. Unahisi hapa duniani kuna kimvuli kitabaki kwa ajili yangu ili kiweze kutupa msaada?
Ndiyo, na hicho ndicho ukitumie kwenda kwenye nyumba ya maagano.
Hivyo vimvuli utagawa wewe, sivyo?
Ndiyo.
Basi sawa. Na itakapokwenda kule, nahisi ni kwa ajili ya kuchukua ile pembe iliyoweza kubakia.
Ni lazima tufanye hivyo.
Sawa. Nategemea nguvu yako ili niweze kukamilisha hili nirudi. Maana unajua kabisa mwezi wa kwanza ukiandama, wa pili utakapoandama, natakiwa niwe kwa Kakula Nsenjele kabla kuta hazijafunga na mito kufunguka, maana mimi si wa hapa.
Ninajua hilo na itatimia hilo haraka sana.
Tegemezi liko juu yako.
Niko tayari kuanzia sasa.
Mama, nimekuletea mgeni.
Nimemuona. Karibu sana mjukuu wangu.
Asante.
Na maongezi na wewe.
Sawa mama.
We mtoto ni nani na umetokea wapi?
Huyo ni mimi.
Na huyo ni mimi.
We dogo, kwa nini unanizuia njia?
Na kuzuia njia kwa sababu unamsumbua mama yangu.
Mama yako? Mama yako gani?
Mama yangu Amina, yule dada mwenye ujauzito.
Amina mama yako? Kivipi wakati Amina ameniambia hana mtoto?
Amina na mtoto. Yupo dada yangu wa kwanza, nipo mimi wa pili na wana watoto wengine. Na yule mtoto aliyokuwa tumboni, yule wa tano. Si tupo watano.
Hey, mama.
We mtoto, huyu mtoto unamjua?
Simjui.
Humjui? Utamchukuaje mtu usiyemjua? Wazazi wake unawajua?
Siwajui. Lakini ni mtu amekuja mama, anaomba nimsaidie.
Kapita nyumba ngapi mpaka kufuata wewe eti nisaidie na wewe ukamkubalia? Unapokea pokea tu watu, unachukua chukua tu watu, unawaleta ndani. We mtoto utakuja uzue balaa, utakuja ubebe hata vibwengu ulete ndani, ulete shida ndani.
Mama naye ushaanza mambo yako ya kutaka saizi kuanza kutishiana. Huyo mtoto ana shida gani? Ni mtu ambaye hana hata wazazi. Amenadisia hapa, nimejisikia vibaya na nimeona anaweza kumsaidia, kwa nini nisimsaidie?
Huruma zako hizo huruma zako zitakutia kwenye moto.
Hamna lolote bwana mama.
Ndio kauli zako, ila ipo siku haya maneno nayokuambia kila siku utakuja uyaamini. Mtoto usiosikia we.
Sawa. Lakini mbona mtoto mdogo sana? Unawezaje kuingilia mambo ya mama yako?
Blaza, kitakukuta kitu kibaya.
Kitu kibaya?
Ndio.
Ah, wewe usinitishe bwana. Ni mtoto mdogo kama wewe unitishe mimi?
Nimekwambia mimi sirudii maneno mara mbili mara mbili.
Ah, wewe.
Kwa nini unanizuia njiani? Alafu ushenzi wako sitaki unifuatilie.
Mimi sikufuatilii tena. Sema nimekuzuia njia kwa sababu kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Wewe uliniambia hauna mtoto. Lakini mbona umeenda kumshtakia mwanao kama anakutongoza na anakufuatilia?
Wewe ni nani unaoingia chumbani kwangu bila kupiga hodi?
Mimi naitwa Sayuni kutoka kwenye ukoo wa Kakula Nsenjele.
Wewe ni uzazi wa ngapi kwa Msenzele?
Mimi ni kizazi cha 1 na 3 kutoka kwa Kakula Nsenjele.
Unamaanisha miaka 13, sio?
Ndiyo, miaka hiyo hiyo uliyoitaja.
Mbona umekuja nje ya utabiri mpaka umesababisha mimi kuwa kipofu?
Njia 10 za utabiri zilifungwa na nafsi 4 zenye kiu ya kisasi, hasa kuja kulipa, zilikotokea kwa Kakula Nsenjele, na ndicho kimeweza kunileta hapa ili niweze kurudisha hizo nafsi 4 kwa Kakula Nsenjele.
Lakini karama ya utabiri haijawahi kwenda tofauti.
Ni kweli kalamu yangu ilikwenda tofauti baada ya ukoo wa kwanza wa Kakula kufa. Hapo kalamu yote ya utabiri ikawa imepotea.
Mwanangu? Mwanangu yupi? Alafu umeamua kuja kwa staili nyingine niweze kukusikiliza, si ndio?
Hapana, mwanao una mtoto wa kiume amenyoa panki hivi, kakubwa kubwa hivi, kana kamwili mwili hivi. Kaniambia wewe mwanae na mtoto wako wa pili kuzaliwa.
Wewe, mimi sina mtoto, sawa? Huyo mtoto ulimuona huko unamjua wewe. Na sitaki unifuatilie. Ala?
Kwa hiyo unataka uniambie tusiwaamini watabiri, sio?
Sina maana hiyo ya kutokuwaamini.
Maana yako ni nini?
Tuwaamini, ila tusiwaamini sana, maana hata wao ni viumbe, sio malaika na wala hawana mamlaka kuwa Mungu.
Sawa, unataka nini kwangu? Maana siku za utabiri zimeisha.
Wewe umebeba kimvuli changu ndani kwako, na ndio maana nikakutafuta. Lakini pia wewe ni jogoo ya mwisho wenye kuika aliyebaki kwenye utabiri, na ndio maana nikakutafuta wewe ili uwe njia yangu.
Msaada wangu ulikwisha pita, siwezi kuwasaidia.
Msaada wako hauwezi kupita pasipo kutimiza maagano. Unatakiwa kutimiza maagano ya kale na ya leo, ndipo utaandaliwa kaburi lako la kufa. Huwezi kufa pasipo kutimiza maagano.
Weka ahadi juu ya kifo changu na kuona. Napaswa kuona kabla ya kufa.
Kwetu huwa hatuweki ahadi.
We mtoto hapo unafanya nini?